Viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliokutana huko Nairobi kujadili usalama kwenye eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo wamekubaliana kupeleka kikosi na kuhakikisha usalama unarejea baina ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo na Rwanda. Viongozi hao wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana huko Nairobi wakati ambapo Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo imefunga mpaka wake na Rwanda tangu Ijumaa iliyopita, hali iliyopandisha joto zaidi la mgogoro wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili.
Mkutano wa viongozi hao umefanyika mjini Nairobi chini ya mwenyekiti wa EAC na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Waliohudhuria ni Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Wengine ni Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir, huku Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwakilishwa na balozi wake wa nchini Kenya John Simbachawene. Kukutana kwao kunakuja wakati ambapo kuna hali ya kutokuaminiana kati ya nchi wanachama wa EAC ambao ni Rwanda na DRC. Mgogoro kati ya nchi hizo mbili ulichukua sura mpya Ijumaa iliyopita baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufunga mpaka wake na Rwanda saa chache baada ya mwanajeshi mmoja wa DRC kuuawa kwa kupigwa risasi na mwanajeshi wa Rwanda aliyekuwa akijihami. Awali, Wizara ya Ulinzi ya Rwanda ilidai kuwa mwanajeshi mmoja wa DRC aliuawa kwa kupigwa risasi baada ya kuvuka mpaka wa Rubavu na kisha kuwashambulia baadhi ya wananchi na maafisa usalama wa Rwanda akiwa na silaha aina ya AK47. Hayo yanatokea wakati nchi hizo zikishutumiana vikali, ambapo DRC inaituhumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 ambao hivi karibuni wamekuwa wakikabiliana vilivyo na serikali na kuchukua baadhi ya miji. Rwanda nayo imekuwa ikidai waasi wa FDLR wanaungwa mkono na DRC, ambapo kila upande unakanusha tuhuma zinazoelekezwa kwake, huku hali hiyo ikizidisha mvutano baina ya pande hizo mbili. Mwishoni mwa juma lililopita, Rais wa DRC Felix Tshisekedi aliituhumu Rwanda kuendesha vita ya kiuchumi kwa manufaa yake, akidai inachukua ardhi ya DRC yenye utajiri mkubwa wa madini. Amedai kuwa kuzorota kwa hali ya usalama katika eneo la mashariki mwa Kongo kunachangiwa na Rwanda inayojaribu kudhibiti sehemu ya eneo hilo lenye madini yakiwemo ya dhahabu. Alienda mbali zaidi kwa kuwaomba viongozi wa Jumuiya ya Madola ikiwemo Uingereza waikosoe Rwanda watakapokutana kwenye mkutano wao unaotarajiwa kufanyika wiki hii mjini Kigali. Usalama wa eneo la mashariki mwa DRC ulimlazimu mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambaye pia ni rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kupendekeza kikosi cha kijeshi cha EAC kupelekwa eneo hilo na kushirikiana na vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani MONUSCO ili kurejesha amani. Huu ni mkutano wa tatu wa viongozi wa EAC kujadili hali ya usalama ya DRC. Raymond Yamwihula, Azam News.